Mimi nimefanya kazi na watu wengi, lakini naweza nikasema katika wale watu ambao naweza nikasema ni bora, Khadija ni bora namba moja. Kustaafu sio mwisho wa maisha. Kustaafu sio kwamba huyo basi sasa amekwisha, amepotea. Maisha mazuri kwa kawaida yanaanza baada ya kustaafu. Khadija Magolanga nitammisi sana mimi, lakini ninamwombea kwa Mwenyezi Mungu kwamba aendelee kuwa na afya njema, aendelee kuwa na furaha. Mwenyezi Mungu amjalie afanikishe kila ambalo anaona linamfaa na linamsaidia katika maisha yake. Lakini kabla ya kumalizia kabisa, niliteta na kamati ya utekelezaji na tulikuwa tumeona kwamba ni jambo gani tumfanyie sisi kama jumuiya na kamati ya utekelezaji ili akienda nayo awe nayo kama kumbukumbu zingine alizopata, lakini pia imsaidie kwa namna moja ama nyingine kumweka bize kidogo wakati anafikiria atafanya nini na maisha yake ya hapa baadaye. Kwa hiyo sisi kwa kujadiliana hilo tulikuwa tumeshapanga na tumeshanunua na sasa tunamzawadia mashine ambayo ni complete ya kusaga karanga. Mashine tunayompa katibu wetu ina thamani ya shilingi 800,000. Ile kubwa ya kibiashara ambayo itamsaidia katika kumweka bize kidogo. Lakini pamoja na hiyo, nilikuwa nimepanga kwamba siku ambayo sasa tunampatia gari, tunapakia mizigo yake aende, tutamkabidhi na shilingi 200,000 mkononi ili azitumie njiani kama mahitaji ya kitu. Ndugu zangu, kazi ya leo ni ya kihistoria, ni kazi kubwa. Tumemwaga katibu wetu huku tukiwa na huzuni, lakini huku tuna furaha kwamba njia ambayo ameanza kutuonyesha na njia ambayo tumeitumia sisi kutembea na kupata mafanikio katika nafasi mbalimbali, hata wakija mwingine tayari njia ipo, wafate hizo nyayo, tufanye kazi za kuimarisha jumuiya yetu ya wazazi.
Kwa kweli namuomba Mungu sana kwamba basi hebu chama kiniletee Khadija mwingine, kwa sababu kwa kufanya hivyo ninaamini jumuiya hii haitotetereka tena, lakini na mimi nitafarijika angalau kidogo. Lakini tukaletewa mtu asiye na mashirikiano, japo siombei, najua tutataabika sana. Kwa kweli dada yangu Khadija, Mwenyezi Mungu akutangulie sana, akupe maisha marefu,
Amina.
urudi nyumbani ukaendelee kuwatumikia wana Mkalama.
Jembe letu kweli Khadija, twampenda, kwa heri.
Kupitia njia hii basi makatibu wenzio wa wilaya waweze kumkabidhi kile ambacho walichokuwa wameguswa kwa zawadi binafsi. Karibu katibu wangu wa wilaya.
Dada Khadija, Mheshimiwa Mwenyekiti na kikao chako kitukufu.
Tulioko mbele yako hapa ni wawakilishi. Uamini kwamba huko unakokwenda umepata ndugu wengine wa wilaya ya Uyui. Tumeguswa sana na ufanyaji wako wa kazi kwenye wilaya yetu ya Uyui na tumeridhika sana. Mheshimiwa madiwani wa Uyui ya tatu, lakini nyingine hii hapa, hongera sana kwa utumishi uliofanya. Ya nne hii wanasema watu wa Uyui kwamba uendelee kutukumbuka na Mwisho hii itaendelea kuwa kumbukumbu kwa madiwani wa wilaya. Na nauli hii hapa, angalau siku naenda kule Mkalama, upite pale Iguguno ukachukue na zawadi ya kuwapelekea wajukuu. CCM oye!
Sasa mimi namkabidhi tu kitu kidogo sana ambacho yeye alikuwa anapenda. Mimi namkabidhi masahafu ndogo, aende akaendelee kusali, akaendelee kutuombea sisi wana Uyui. Sisi viongozi tuna mapito mengi, lakini bila uwezo wa Allah sisi hatuwezi chochote.
Karibu sana mama, naendelea kukupongeza kwa sababu umestaafu bado una nguvu, na hata mimi natamani muda wa kustaafu ukifika, basi niwe bado nina nguvu kama wewe. Tutaendelea kuyaishi yale ambayo umetufundisha na utaendelea kuwa mwalimu wangu. Asante.
Mimi naomba nimpe zawadi mama yangu. Mimi huyu sio katibu, mimi huyu ni mama. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuombe jambo moja. Nimeona watu wengi sana wakisema wanatamani wakutana naye Mkalama. Mimi natamani tuendelee kuwa naye. Ona namna yoyote, kwa sababu huyu mama ni kipenzi wa watu, hasa wana Uyui.
Nawashukuru hata hichi mlichoweza kunipatia. Mwenyezi Mungu awaongezee pale mlipopunguza. Kiukweli nasema mmenijali, mmeonyesha ni jinsi gani tumeishi nanyi kwa upendo. Mungu awabariki sana. Karibuni sana Singida. Simu yangu iko muda wote kwa ushauri, kwa mawazo. Kubwa nawaomba ndugu zangu, jumuiya ya wazazi, ili jumuiya ya wazazi imarike, tuendelee kuishikilia kwa vikao, kwa ziara, kwa kuingiza wanachama. Narudi nyumbani, narudi, simu yangu ni mwisho saa 2. Saa 2 naenda kutekeleza majukumu ya kifamilia. Mzee anaenda kumalizia uzee vizuri. CCM oye!
Mheshimiwa Mwenyekiti, na kukabidhi Hamisa, muangalie kwa macho yote, akiwepo na mwenyekiti wa halmashauri wilaya ya Uyui. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakuomba kama panatokea nafasi yoyote kwenye halmashauri, iwe kamati ambayo inaweza ikamsaidia binti huyu. Binti huyu amepoteza kiungo kwa ajili ya kupigania Chama cha Mapinduzi na jumuiya ya Hamisa kupungua kwa kiungo sio kama ndio imekuwa hafai kwenye uongozi ndani ya kata yake, kwenye kata ya Loya. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba umwangalie Hamisa, hata akiomba nafasi yote kwenye kata basi aendelee kuwepo ili kuungana na chama chetu.
Hatuna namna, lakini tunaamini kila kitu ni mpango wa Mwenyezi Mungu. Tunazidi kuomba kwamba nafasi yake, hatujui kama atakayepatikana ataweza kuvivaa viatu vyake na kuziba, lakini tuendelee kuomba ndugu zangu tunaobaki, tuendelee kushikamana, jumuiya yetu isirudi nyuma. Tunaamini imekuwa hai, imekuwa na mshikamano, imeweza kuonekana, inawezekana zaidi ya jumuiya nyingine kama tulivyokuwa tukidharaulika awali, ni kwa sababu ya huyu mama aliweza kutuunganisha. Basi tuwezidi kuomba Mwenyezi Mungu, kila kitu kina makusudi yake, tunaamini tutaendelea kusimama vizuri.